Imetokea umeenda kurekebisha short, umeruhusu umeme katika main switch. Kila ukiruhusu umeme circuit breaker inajidrip. Kila ukirudisha umeme circuit breaker inajidrip. Unashindwa kutambua, je, shoti hii inatokana na nini? Source ya hii shoti inatokana na kitu gani? Na source ya hii shoti ipo kwenye supply ipi? Kwa hiyo leo nitakupa darasa la kuweza kutambua shoti kwa haraka mno, yaani pasipo hata kuumiza kichwa. Ungana nami, hii ni Odessa Electrical Installation.
Odessa Electrical Installation. Together we can.
Okay, hii ni main switch yako, lakini main switch hii ni njia ya sita. Whatever unapokutana na short circuit, labda main switch yako ni ya njia ngapi? Okay, cha kwanza kabisa utaenda kuangalia short yako inatokea wapi, short yako iko katika supply gani katika upande wa hizi fuse. Cha kwanza kabisa uta switch off fuse zako zote, yaani hizi fuse zote unazi switch off pamoja na hii MCB. Okay, circuit breaker yako tuassume imejidrip, lakini imejidrip kila labda ukiruhusu umeme circuit breaker inajidrip, kila ukiruhusu umeme circuit breaker inajidrip. Kwa hiyo cha kufanya unazi switch off hizi fuse zako zote pamoja na hii isolator, yani zote unazi switch off. Halafu utachokuwa unakifanya wewe ili kuweza kugundua shoti yako iko katika upande upi wa supply katika hizi fuse. Utaenda kuruhusu circuit breaker yako iwe on pamoja na isolator. Na nikwambie kama isolator pia ina tatizo, nikiruhusu kama ina tatizo isolator lazima hii itajidrip, lakini kama isolator haina tatizo basi haitajidrip. Kwa hiyo baada ya ku switch off hizi fuse, na hapa nimeruhusu isolator kuwa on na circuit breaker haijajidrip, umeona? Unaenda kuruhusu sasa fuse moja moja. Unaenda kuruhusu fuse moja moja. Unaruhusu ya kwanza, unaruhusu ya pili, unaruhusu ya tatu, unaruhusu ya nne, unaruhusu ya tano, unaruhusu ya sita. Yaani katika hizi fuse zote ukiona labda the same tumeruhusu katika hizi, labda hii ndio ina short circuit. Sasa labda katika kuruhusu, labda tuassume, okay, tuassume sasa zote ziko hivi. Nimeruhusu circuit breaker iko on na isolator nairudisha iko on. Sasa labda nikaruhusu fuse hii hapa, circuit breaker haijajidrip. Fuse ya pili tuassume circuit breaker sasa ikashuka. Umeona? Kwa hiyo sasa kuitambua shoti lazima utafute supply ya hii fuse, uikague vizuri ili uweze kutambua shoti yako imetokea ipo katika circuit ipi katika hii supply na katika hii fuse. Kwa hiyo utaanza kuifuatilia kuanzia mwanzo wa hii main switch, kuanzia mwanzo wa junction ya kwanza kabisa mpaka mwisho ya hii supply katika hii fuse, ndipo short yako ipo upande huo. Kwa hiyo unaikagua mwanzo mpaka mwisho. Okay, ukishakwisha kuikagua na kugundua short yako bado hujamaliza. Uendekaa labda katika hizi, labda tena huku labda kuna short. Kwa hiyo ukishairekebisha hiyo, ukaja tena ku switch off fuse zako, unaruhusu tena circuit breaker kuwa on na isolator unairuhusu kuwa on, unarudi tena unaziruhusu hizi fuse moja moja, ya kwanza, ya pili ile uliyorekebisha kama haijashuka, Umeona, kama haijashuka basi ujue shoti yako umeitambua kwa rahisi mno. Okay, unaendelea, sumeishia ya pili, unaendelea na hizi nyingine. Umeruhusu haijashuka, umeruhusu haijashuka, umeruhusu fuse nyingine haijashuka. Labda fuse hii ya mwisho katika kuruhusu mzigo ukashuka, yani circuit breaker ikajidrip, yani katika kuruhusu circuit breaker ikajidrip. Kwa hiyo utaenda tena kukagua kuanzia mwanzo wa hii supply ya hii fuse na saketi zake zote kuhakikisha zipo sahihi. Kwa hiyo baada ya kumaliza kukagua, utarudi tena kwenye main switch. Nikwambie tu kazi bado haijamalizika. Utarudi tena kwenye main switch kuja kufanya conclude sasa kwa kuzima tena hizi fuse zako zote pamoja na isolator pamoja na circuit breaker. Circuit breaker utairuhusu tena on na kuruhusu moja moja. Isolator utairuhusu on, fuse ya kwanza, fuse ya pili, fuse ya tatu, fuse ya nne, ya tano na ya sita. Kama circuit breaker haijajidrip basi ujue short circuit yako umeweza kuisolve kwa njia rahisi sana pasipo hata kuumiza kichwa. Kabla haujaanza kutafuta kazi yako hiyo ya kutafuta short circuit imetokea upande gani, lazima uwe na hivi vifaa nitavyokuambia. Kuna vifaa mbalimbali ambavyo wataalamu mbalimbali wa umeme na katika sheria za ufanyaji kazi ya umeme wanavisisitiza sana mafundi kuwa navyo pindi tu wanapokuwa katika mazingira ya kazi. Sasa mimi sitavitaja vyote, lakini nitakutajia viwili ambavyo kwangu mimi naviona ni muhimu, lakini vyote unatakiwa uwe navyo. Of course nakutajia tu hivi viwili tu pindi unapokuwa unatafuta short circuit yako. Vifaa hivyo ni tester. Tester ni kifaa kidogo sana ambacho kwa udogo huo ni muhimu sana, ambacho kitakusaidia wewe fundi kutambua kwa haraka waya unaopitisha moto ni upi, waya usiopitisha moto ni upi. Kwa hiyo tester ni kifaa kidogo sana ambacho kinakuweka wewe safety na kukujulisha kutambua kwa haraka waya upi una moto na waya upi hauna moto. Hivyo hivyo unapotafuta short circuit yako lazima uwe na tester. Okay, kitu kingine ni gloves. Gloves, nazungumzia gloves za kuvaa mikononi. Sio gloves hizi za madaktari, hapana. Kuna gloves special ambazo zitakusaidia wewe pindi tu kwa bahati mbaya imetokea umeshika waya wa moto, hautaweza kupigwa shoti. Nazungumzia zile emergency za hapa na pale. Umeshika kwa bahati mbaya waya wa moto, basi gloves ile hakutakuwa na shoti yoyote ambayo inapita mkononi mwako. Kwa hiyo hivyo kwangu mimi ni vifaa muhimu. Nimekutajia tu hivyo viwili, lakini kuna vifaa vingi sana sana unatakiwa uwe navyo. Lakini pia usisahau na multimeter. Multimeter, nilikuwa nimesahau. Multimeter, yani tester, gloves na multimeter. Hivyo ni vifaa ambavyo vitakusaidia wewe fundi wa haraka kuweza kutambua na kugundua shoti yako ipo upande gani, ipo kwenye supply gani. So hii ni Odessa Electrical, usisahau kusubscribe na kudrop comment yako hapo kwa chini. Nadhani tumeelewana sana sana sana. Mimi ni Odessa na hii ni Odessa Electrical Installation. Tunasema that true, together we can.
Odessa Electrical Installation. Together we can.